Yes, mtazamaji wa Dribo Sports, tisha sana. Bila shaka upo salama kabisa. Naitwa Christopher Beda. Na hapa nyuma ya kamera yupo Brian James. Hapa nipo na shabiki damu, shabiki lialia, shabiki halali wa wananchi Yanga. Si mwingine ni PRISCA YANGA. Huyo hapa atiririke maneno mawili matatu juu ya timu yake. Mambo vipi?
Poa, niaje?
Safi, uko salama?
Niko salama kabisa.
Wananchi.
Daima mbele nyuma mwiko.
Naona mpo kileleni, nafasi ya kwanza.
Hiyo inajulikana Yanga ni bingwa siku zote.
Alama 10, nafasi ya kwanza kileleni wananchi.
Pale hatuondoki, tunamsubiri tu mtani afanye makosa kidogo, tunaenda kubaki pale pale juu.
Okay.
Maana tumepishana point moja, tunajua kwamba yuko nyuma mchezo mmoja pia, ila akifanya makosa kidogo tu pale sisi hatuondoki.
Kabisa.
Maana hamna mchezo wa kupoteza. Hata dabi ya tarehe 13 Disemba tunajua tunaendelea sasa tu kipigo pale pale toka mara 7 mfululizo.
Unasema Yanga ya misimu minne iliyopita sio Yanga ya msimu huu. Yanga ya msimu huu inasuasua sana. Hata aina ya ushindi tunaopata yani ni kusuasua. Hili jambo limekaaje kwa upande wenu kama mashabiki?
Ukishaona kwenye ligi timu inalinganishwa kwa, yani timu hiyo hiyo inashindanishwa na iliyopita, basi jua kwamba ile ligi haina mpinzani. Maana huwezi kusema kwamba Yanga msimu huu ni mbovu alafu iongelee Simba. Yaani unalinganisha Yanga kwa Yanga tu. Huwezi kulinganisha Yanga na Simba au Yanga na Azam, unasema Yanga kwa Yanga. Basi msha Yanga na mpinzani.
Yanga na mpinzani.
Ana mpinzani. Kwa sababu ndio kwamba Yanga msimu huu sio nzuri sana kama msimu uliopita. Lakini tukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao wameondoka, wachezaji muhimu kama Aziz Ki, wameingia wachezaji wapya. Kuna mchezaji kama Aucho ambao ni kweli bado pengo lake halijazibika 100%. Kwa hiyo kuna namna Yanga msimu huu haiwezi kawa na sawa sana msimu uliopita. Lakini ukija kwamba hamna mchambuzi ambaye analinganisha Yanga na Simba, basi inamaanisha bado Yanga ni timu tishio.
Lakini umekiri kwamba kuna baadhi ya wachezaji kutoka kwao ni pengo kubwa sana na halijatibika pengo lao.
Kama Aucho ni mkweli pengo lake bado halijazibika 100%.
Kwa unaamini kwamba Yanga ilikuwa inashinda kupitia Aucho?
Bado. Hapana. Maana kuna mechi pia ambazo Aucho alikuwa hachezi, kumbuka kuna kipindi Aucho alikuwa na injury na bado timu ilikuwa ina perform. Kwa hiyo simaanisha kwamba bila Aucho hatuwezi au bila Aziz Ki kwamba kuondoka kwake haiwezekani, hapana. Ila tu tunaongelea ile performance general ya timu, kuna namna pale kati hapajakaa sawa kama msimu uliopita.
Okay. Sawa, lakini pia Yanga mpo kimataifa, mechi ya kwanza dhidi ya FAR Rabat pale Zanzibari, New Amani. Kutoka taifa hadi Zanzibari. Uone labda hii imewanyima haki nyie mashabiki kwenda kushuhudia timu yenu, ama nyie ambao mpo karibu na Dar, hii ni fursa kwenu kwenda Zanzibari?
Unajua muda mwingine tunabidi tuangalie na ndugu zetu ambao wako Zanzibar. Kila siku tuna enjoy sisi tu wakati Tanzania. So mara moja moja na wapewe hizi raha ambazo sisi kila siku tunazipata. Kwa hiyo ni sawa, hamna shida.
Okay.
Kwangu mimi naona sio tatizo kabisa.
Nafasi yenu kimataifa unaiona wapi wewe kama shabiki wa Yanga?
So mwangalie ile kundi lilivyopangwa. Yanga ipo nafasi ya mwisho kwa sababu pia tumeanza na Letawai. Ila mwisho wa siku ile meza ndio kugeuka. Sisi tutakuwa pale juu.
FAR Rabat, JS Kabylie, Al Ahly Misri.
Tutakuwa pale juu.
Nafasi ya kwanza.
So mara kwanza kukutana naye, kumbuka tulicheza naye msimu uliopita kwenye mashindano yale ya klabu bingwa. Yeye alimaliza, I mean, alitupiga akiwa kwake 1, huku tuka draw 1-1. Na aliyefunga ni Pacome. Pacome si bado yupo? Basi tegemea mambo mazuri.
Tegemea mambo mazuri.
Kama Pacome bado yupo, tegemea mambo mazuri.
Kwa kwani Pacome yake anacheza?
Nimesema tu ile mechi iliyopita si Pacome alimfunga. Na saizi si bado yupo? Basi hamna ambalo linashindikana. Ndio ni kundi gumu, hadi semaji pia amekiri kwamba ni kundi gumu, ni kundi la kifo, lakini wanasema timu kubwa inapambanishwa na timu kubwa kujua nafasi yao ilipo wapi.
ANDABWILE, watu walizungumza kwamba anadai Yanga, anadai Yanga, lakini mwisho wa siku hadi tunasema msimamizi wa mchezaji mwenyewe wamekiri kwamba hakuna kesi yoyote, na leo hii wamethibitisha pale makao makuu ya TFF wakisema kwamba wao hawana kesi yoyote na Yanga na watu wawe na imani na juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea mtandaoni.
Uzuri ni kwamba hata kabla ya leo, jana ile ile nahisi mchezaji mwenyewe aliposti na kuandika kwamba hamna kitu kibaya ambacho kinaendelea kati yake na uongozi wa klabu. Kwa hiyo yamkini labda tu ni maneno ambayo baadhi ya wachambuzi waliamua tu kuyaibua.
Maana tunajua kuna wachambuzi wengine, sio kila mchambuzi anaipenda Yanga na sio kila mchambuzi anaweza kaisifia Yanga na sio kila mchambuzi anapenda kuona Yanga haina taarifa mbaya. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumeyazoea katika soka la mpira Tanzania.
Dirisha dogo la usajili, unadhani labda uongozi wako, mabosi zako wananchi Yanga, ukiwemo wewe mwenyewe kuchangia kadi ya wananchi, bila shaka inasaidia kusajili wachezaji. Labda una lipi la kuambia kwenye swala zima la kuongeza wachezaji na kupunguza wachezaji?
Kwa sasa siwezi kusema kuna mchezaji ambaye anabidi aondoke au mchezaji fulani abaki. Maana tukiangalia kama Boyeli, kuna kipindi tushaanza kumuongelea vibaya kwamba anazingua na nini, lakini mechi ya juzi dhidi ya KMC kaonyesha kwamba anaweza akapewa dakika chache na akafanya maajabu. Lakini naona tatizo kubwa lipo kwenye upande la ushambuliaji. Bado hatujapata mtu ambaye tunamwamini kwamba huyu akiwepo lazima atafunga. Tunaona Dube ana struggle kurudi katika form. Clement naye yuko injury. Ndio Boyeli, lakini bado pale nahisi ndio eneo ambalo kama viongozi wakiamua kuongeza mchezaji basi ile eneo walizingatie sana. Hata kuongeza mastriker hata wawili ikiwezekana, kama inawezekana wafanye hivyo. Maana tukiangalia kwamba kwenye mashindano ya klabu bingwa hatuhitaji kuwa na mchezaji ambaye asipokuwepo yeye basi hatuwezi. Yaani asipokuwepo yeye unawaza tutapata kule matokeo leo. Yaani kama ilivyo kwenye defensive line. Mimi naipenda defensive line ya Young Africans. Boka asiwepo hamna shida, Baka asipokuwepo hamna shida, Dickson Job asipokuwepo hamna shida. Yaani una uhakika kwamba ile defensive line nzima imekaa vizuri, lakini kule mbele bado unakuwa una stress, unawaza Pacome akipata injury itakuwaje? Ikitokea dada kama saizi tunamwangalia Duke Abuya, akiwepo yeye uwanjani unaona kabisa kuna kitu anakifanya uwanjani, unapata amani ya moyo Duke Abuya kupo uwanjani. Sasa unaanza Duke asipokuwepo mtakuwaje? Kwa hivyo tu.
Vipi pira ya science limeanza kuonekana au mapema mno?
Mapema mno kuongea, ila kocha anajitahidi. Tukiangalia mechi zilizopita na mechi ya jana KMC ambayo ningependa kuiwekea mkazo sana. Ingawa ndio KMC kwetu amekuwa kama kibonde fulani hivi, maana mara nyingi tunawapiga nyingi yani mpaka tushazoea. Ila kuna ile improvement, sio kwamba ni 100% au hata 90 haijafika, lakini kuna zile improvement ndogo ambazo tunaziona kwa upande wa wachezaji. Tukilinganisha ile pila minuno na hii pila la sasa hivi kidogo kuna utofauti. Tuna utofauti mzuri, sio utofauti mbaya, kwamba kuna kiwango fulani hivi tuna timu inaendelea. Yamkini akiendelea kupewa muda na wachezaji wakaendelea kuwa watiifu, Yanga itakuwa mbali zaidi.
Yanga itakuwa mbali zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo unakiri kwamba pira minuno na pira science ina tofauti mkubwa sana.
Kuna utofauti mimi nauona sana kuanzia kwa wachezaji wenyewe. Ni kama pia wenyewe pia wachezaji wamepata confidence ambao kama kabla hawakuwa nayo. Ukiweza kumwangalia Max wa juzi sio kama Max wa mechi zilizopita. Yaani ni Max yule ambaye tuseme yule Max ambaye aliposajiliwa tu na Yanga akaonyesha performance yake, ndio Max ambaye tulimuona juzi. Kwa kuna tofauti nauona.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes bwana, huyo ni shabiki mwananchi wa Yanga akizungumza akitiririka maneno kuntu kwelikweli juu ya timu yake. Si mwingine ni PRISCA YANGA. Hii ni Dribo Sports, tisha sana. Usiishie tu kutazama, bali endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo. Mimi jina langu ni Christopher Beda. Yes, na nyuma ya kamera alikuwepo Mr. Brian James ambaye anahakikisha kila jambo linakuwa sawa huko nyuma ya kamera. Uwe na wakati mwema, endelea kutuchagua sisi. Bye bye.